Nafikiri tuseme hivi ndugu yangu, mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukiongea hapa, kama ni maji, kama ni miradi yote ya kiserikali. Kwa kweli wakati tumechukua serikali miaka 3 iliyopita, kulikuwa na upungufu wa fedha kiasi kikubwa. Na wakati Mheshimiwa Rais ameahidi hilo, ningependa kuwahakikishia watu wa Vihiga kwamba itafanyika kwa mapenzi ya Mungu. Ni muda tu, kwa sababu najua tumeanza upande mmoja tukienda hivi, lakini ile mikakati yote ambayo tumeweza kuahidi tutaweza kutimiza. Kwa hiyo usikuwe na tashwishi, lakini kama utanikubalia, wacha pia nielezee ile miradi ingine ambayo inaendelea sasa.
Labda swali tu kabla hujaenda hapo, maana hapa pia wananchi wanataka kujua. Serikali imesema kwamba italipia Wakenya milioni 2.2 malipo ya SHA. Hivi tunavyozungumzia, kuna zile hospitali za kibinafsi chini ya ule mwavuli wa Rufa. Wao wamesema kwamba usipokuwa na pesa cash hautatibiwa. Ikiwa serikali inasema inataka kulipia hawa milioni 2.2 pesa za SHA, inawalipia ndio waende watibiwe wapi?
Mwanzo ni vizuri kusema kwamba hata kama kuna lalama lolote la wale watu wa Rufa, ningewaomba wasitoe tu vitisho tu, waje tuzungumziane kama serikali. Kwa sababu ni muhimu sana watu kuweza kuzungumziana. Waseme akina Lishenga ambaye alisimama kuwa seneta nafikiri wa kule Vihiga, wa kule Kakamega, ama sijui ilikuwa ni wapi huko, lakini waje tuzungumze, tuweze kuongea, isiwe tu ni tusiingize siasa sana masuala haya. Sisi tunawapenda, wanafanya shughuli nzuri sana mambo ya kiafya, ili kama kuna bugdha, kuna shida mahali tuweze kuelewana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wajua hizo ni hospitali za kibinafsi, kuna hospitali za umma. Kwa hivyo bado hata hawa wenzetu ambao hawawezi wakajilipia na tunawalipisha shilingi 660 kila mwezi, kuna hospitali tu nyingi za umma ambazo wanaweza kutibiwa. Kwa hivyo mtu asiketi aseme kwamba kwa sababu hawa wamesema hawatashughulikia.
Za kwetu Vihiga hazifanyi kazi hizi.
Huwezi ukasema zifanye kazi. Ngoja kidogo.
Tunaenda huko.
Hapana, usiseme hivyo kwa kweli. Hapana, hiyo lakini hiyo sio haki. Wewe ndugu yangu, huwezi ukasema kwamba
Vihiga referral, hata gavana mwenyewe alisema hapa kuna shida.
Ngoja kidogo. Kama kuna shida zinafaa kutatuliwa tukishirikiana na serikali za gatuzi. Tunaelewana hapo? Na ndio tunahakikisha kwamba, wacha nikwambie, unajua pengine huwezi kuelewa. Hapo kitambo kidogo, fedha nyingi hizi za NHIF zilikuwa zinaenda katika hospitali za kibinafsi. Na uliona kwamba kulikuwa na hospitali nyingi ambazo zilikuja zikachukuliwa juzi, zikaonekana zilikuwa ni gushi ama zinatumia ukora kupata fedha. Na pengine lawama zingine zinatokana na mambo kama haya. Kwamba wale ambao walikuwa na faidi, sasa hivi hii serikali imehakikisha kwamba tunaelekezea pesa nyingi katika hospitali za umma, kwa sababu huko ndio Wakenya wengi wanakuwa wakikwenda. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ukiona pengine kuna ile resistance, ujiulize ni kwa nini. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo hapo kama kuna shida hizo referral, kwa sababu zamani hazikuwa zinapata fedha za kutosha ili kuendeleza ile kazi yake vizuri. Lakini sasa tunafanya mabadiliko makubwa, na hata tunakuwa tukisema kwamba Roma haikujengwa na siku moja. Unaona? Tunajenga polepole, tumeanza sasa hivi SHA inafanya kazi. Taifa Care inafanya kazi. Wewe mwenyewe, mimi nimepata watu wanashuhudia, hata mimi mwenyewe nimefaidika, nimelipiwa na SHA kitandani. Wacha kusema kwamba haifanyi.